Zumaridi anasema kwamba mbinguni hajaenda mara moja. Umetafakari nini hapo?
Kama ameenda akatumia usafiri gani na Mungu amemkuta wapi, wameongea lugha gani, ndio cha msingi. Anasema kaenda kuongea na Mungu mbinguni, hivyo alivyo hivyo. Wewe unafahamu mchezo rafiki yangu? Uende kuongea na Mungu mbinguni, Mungu. Na Mungu wenyewe amemkuta kwenye umbo gani? Amemuona kwa macho. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Hata Musa alimuona mgongoni. Wanasema ameona mgongo wake. Wewe wa leo hii, wale amewachagua mwenyewe Mungu kina Musa. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Ukifutika kwa watu unapiga kiki ya kiroho.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Mtumishi wa Mungu Richard Hananja, sasa hivi tumeona makanisa mengi watu wanashindana mambo ya miujiza. Unapata picha gani unapokuwa unaona makanisa sasa hivi yanashindana mambo ya miujiza? Yaani kama kanisa lako halina miujiza, watu hawaji kusali kwako.
Muujiza sio mbaya, lakini hatuishi kwa ajili ya miujiza, tunaishi kwa ajili ya neno. Yesu alimwambia yule shetani, mtu hataishi kwa mkate bali katika kila neno la Mungu, kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu. Na muujiza sio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza neno. Neno linavuta muujiza, sio muujiza unavuta neno. Muujiza ulio nje ya neno ni mazingaumbwe, uganga kienyeji. Kwa hiyo tunachohitaji sisi neno. Na muujiza mkubwa kabisa ni kuokoka huyu. Kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Hivi vitu vingine vya kawaida. Magari hata wasiokuwa Wakristo wanapata, wanayo tena mazuri. Biashara kubwa kubwa hata wasiokuwa Wakristo wanazo. Vitu vikubwa vizuri vipo. Ndio maana nasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana haya hata watu wengine wa kawaida wa dunia wanayo. Tena wewe nenda huko kwenye biashara, watu wa kawaida wa imani nyingine matajiri sana hujui. Wakati kuliko Wakristo. Kwa hiyo sisi cha kwanza sio muujiza. Hapa ni maisha ya kukata tamaa. Mtu anataka kupata muujiza, aukote nyumba, aukote gari, utahama makanisa yote na upati hivyo vitu. Atakuombea kuwekea mikono mpaka upate kipara. Fanya kazi. Hata kazi ndogo inawezekana. Wewe utapunwa hela yako mpaka isha ya kustaafu. Wewe hapa nakula hela yangu ya kustaafu. Hakuna mtu maalum wa kutuombea, hakuna specialist wa maombi. Yesu aliagiza wote tuombe, ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni. Hakusema watu fulani ndio mabingwa wa maombi waombee. Ile kuomba pamoja tunasaidiana, tunatiana moyo. Lakini hata peke yangu nikiomba Mungu ananisikia. Kwa hiyo sio kwamba kuna watu maalum wana maombi, wametokea wapi hao? Wamesomea chuo gani maombi? Hivi mimi mtoto wangu wa miaka 2 utamfundisha kuomba kitu? Anaomba mwenyewe. Mwambie omba hivi, sisi wote tunapita kwa changamoto. Ukizama baharini utatafuta sekretari wa kuombe. Akupigie kelele baharini. Sekretari piga kelele, of course utakufa. Unahitaji wenyewe maombi. Kwa hiyo miujiza ni mambo tu ambayo watu hawajui neno ujue. Neno ndio linavuta muujiza, sio muujiza unavuta neno. Hatuishi kwa ajili ya miujiza, tunaishi kwa ajili ya Yesu. Tuna safari moja tu ya kwenda mbinguni. Lakini tunatakiwa tufanye kazi. Mungu kazi.
Lakini sawa, lakini ukiangalia siku hizi watu wengi wanaenda makanisani wanafata miujiza, hawafati neno la Mungu. Unadhani kwa hekima yako Richard Hananja, tunaelekea wapi endapo unaona kabisa watu wanaenda makanisani wanafata miujiza wala hawafati neno la Mungu?
Miujiza sio mibaya, lakini kitu cha kwanza ni kipi? Miujiza ni mambo ya ziada. Kwanza miujiza ilikuwa kwa watu wasioamini. Yaani wanaoamini nao wanahitaji muujiza. Muujiza mkubwa watu kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Hayo hata waganga hawezi kufanya. Yaani kukuokoa hawezi mganga kienyeji. Lakini mambo mengine hata waganga wanafanya ujue. Ndio maana Biblia inasema wengi walifanya miujiza kwa jina langu, lakini nitasema siwajui. Hawakuambia watu habari za wokovu, ndio kitu cha kwanza. Ndani ya wokovu kuna miujiza ujue. Hatutangulizi miujiza. Makanisa ambayo hayasemi Bwana amenionyesha hapa kuna mtu nyonga inamuma, kuna watu 500 wataacha kumwa nyonga maisha yao. Umri huu mimi lazima nyonga iume tu. Hata nifanyeje ujue. Umri umekwenda. Kuna watu wanaumwa tumbo, taja jina. Unacheza hapa mazingaumbo ya nini? Ya lamri. Nitaje jina, Hananja unaumwa tumbo. Eti nasema kuna watu watano hapa wanaumwa tumbo, wanatokea watu 30. Si umebahatisha hiyo?
Umekisia.
Hawa psychologist tu wanahubiri wakati wanacheza na akili na psychology ya watu, unakisia tu. Kutwa nzima mtu anakula chips kavu na nini na sausage, tumbo lisiumwe kani na kachumbari. Kwa hiyo ndo anajifanya hiyo miujiza eti umeonyeshwa. Na mtu unawatia moyo unasema mwaka huu ni mwaka, kila mwaka utasikia mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa, unapita 2022. Hakuna kufunguliwa wala ndio unafungua zaidi uje. Hali mbaya.
Ukija 2023, mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Waambie wafanye kazi. Hakuna kufunguliwa kwa maneno ujue. Hiyo unawafanya kuwa wavivu, na mvivu ni kama bawaba. Mithali 26:14. Kama vile bawaba inavyozunguka mlango ndivyo alivyo mtu mvivu. Mtu mvivu kazi yake kuzunguka kwenye makanisa. Kanisa hili hata kutajia mitume na manabii utafikia anaanzisha timu ya mpira Serengeti Boys. Anawajua majina ya mitume na manabii kuliko majina ya ndugu zake. Ana majina yote na amepita. Ukiona mtu amepita kanisa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hata kumwombea usimwombee. Huyu anakuja kujaribu kwako kama kwa mganga kienyeji, achana naye aondoke. Kwa sababu haya mambo tunahitaji imani na kusubiri. Kizazi hiki hakitaki kusubiri. Kinataka maisha leo leo, aombewa akote gari, akote Prado, akote nyumba. Hakuna hiyo kitu. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6. Ametufundisha kusubiri hatua kwa hatua. Angeweza kuumba kwa siku moja, kwani Mungu hawezi kwa siku moja? Siku 6. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Walokole wengi kusubiri hawataki. Pokea gari, amen. Pokea. Hii unafanywa kama zuzu. Pokea. Anasema pokea gari, ukimaliza pale anaweka kapu la kuchangia gari. Ne, mbona yeye hapokei? Yaani watu wamekuwa kama wajinga. Neno hawalijui neno.
Maandiko.
Wanataka maneno ya watu, maandiko hawayajui.
Nataka mchungaji nitamkie.
Anataka nimtamkie. Na mimi nakutamkia na watia moyo, natengeneza kiki kwamba nimefufua wafu, wako wapi? Walete hapa tuwaone nimetoka kaburini. Kaburini kabisa wewe. Kufufuliwa sio ile kupiga chafya. Kaburini. Tumefukia tani 7 ile. Halafu wewe utoke. Wewe kijiji hicho kitaka. Utoke kwenye tani 7 ile. Hakae mtu. Tani 7 umetoa ile tani 7 la udongo kaka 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 umetoka. Bwana we. Mimi hilo kanisa nahamia huko huko. Na wanangu na mke wangu. Kazi yetu kukupikia wewe na hata kufulia tunafua nguo zote. Watu tunavyopenda wapendwa wetu, kina Nyerere wangerudi bwana, kina Kwame Nkrumah wangerudi, kina Jomo Kenyatta tunawataka. Hao ndio wametuletea ukombozi wa Afrika, kina Nelson Mandela, kina Samora Machel. Hao wote tungewataka rafiki yangu warudi. Sasa wao wanakwenda kufufua mie mpakia kifusi mgonga kokoto. Fufua watu ambao tunawaelewa ujue.
Wazito.
Pale watu tuelewe. Hata Ikulu unapewa nafasi. Unifufue watu hao. Nenda kafufue kule Kenya Jomo Kenyatta, kama hujaitwa Ikulu ukae. Utatangatanga huko kamatwe wewe bwana vipi? Unakwenda mimi mpakia kifusi mwezi wewe mimi saa zote nina chepe. Na rangi ya udongo wa kifusi wewe bwana vipi? Unanichukua mimi dereva guta ndo unanifufua. Bwana we. Unatafuta watu maarufu maarufu fulani fulani tu. Mbona utaji wale viongozi wakubwa? Maana utashtakiwa ujue. Unataja watu wa kawaida, mama zao wanalia wanaumia. Taja wale viongozi wakubwa wa nchi uone cha moto. Wafanyie mzaa wezi wa ndugu zao wamekufa, unafanya mzaa. Unatonisha vidonda, unarudisha ubichi wa vidonda kila wakati. Wewe bwana. Na hii mimi akitaja kama ndugu yangu kwa kweli atapata tabu kweli, mtu ataje mimi nimeumia. Yeye anatonisha vidonda kila wakati. Anapata kiki kupitia kifo cha ndugu yangu. Hii ni kitu mbaya sana. Kupata kiki kupitia kifo cha mtu wakati wazazi wanaumia. Hii mimi naona sio sahihi ujue. Ndio tunapotoka tunakwenda kubaya sana mambo ya imani. Yale ambayo hatuyawezi, Biblia imesema tunamwachia Mungu. Tusilazimishe yale tunayoweza, tumefikia kiwango. Watumishi wengi ukifa ndio mwisho wao. Hawasemi lolote. Kule Nigeria kulikuwa na mchungaji mmoja anawajanganya waumini. Anamuita marehemu mara tatu, anaanja kimya, anaanja kimya kwenye sanduku, anaanja kimya. Sasa kakataa mwenyewe. Twende tukamzike, mwenyewe amekataa kuitika. Na waumini kama mazuzu wanashangilia, unaona, si wanafanywaje, si yani, si wamekuwa kama mazuzu ujue. We kwa nini usifufue watu wenye maana? Unanifufua mimi na kuja kufanya nini dunia? Mimi mwenyewe hapa nimeishi kwa tabu na hapo nimeondoka namshukuru Mungu. Hali tete, unakuja kunifufua mimi. Fufua watu ambao dunia hii waliitaka. Wana bata, wanakula bata. Mimi hapa hali ngumu kabisa hapa. We bwana we. Wafufue watu ambao nitakula nini sio nile nini. Kuna watu nitakula nini sio nile nini. Unakuja kumfufua mtu watu maarufu, watu wa kawaida wenzetu, unaacha watu kule wa maana tuliwataka wenye vichwa vimefukiwa kaburini. Tungetamani kukata kichwa chake tukae nacho. Unanifufua mimi hapa nanje? Bwana we. Tena nakwaza watu wakati mwingine kwa maneno yangu. Unifufue nije kufanya nini hapa kwenye corona hapa? Najua kufanya nini kwenye corona? Nafanya nini kwenye donda kwa hapa, kwenye kifua kikuu, kwenye Ebola nakuja kufanya nini? Kama nimeondoka huko niko fresh, kwa nini siendelee kukaa huko huko?
Nikae huko huko mbinguni. Univuvue hapa nafanya nini? Ili nikunivuvua nije kufanya nini sasa? Hiyo ndio shida rafiki yangu. Watu hawajui neno. Na watu hao wapendaye mafundisho hupenda maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Pokea maarifa kuliko fedha wala dhahabu. Anaandika heri mtu apataye hekima. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Shida hatutumii ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa kifikra ni uhuru wa kiuchumi. Na maana Paulo anaandika nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Watu wanaomba kwa roho tu, akili zimekufa kabisa, hamna akili. Wanapelekwa ndio watachomwa moto siku moja. Wewe twende. Washangilie tu ujinga, siku anawapiga moto. Nimeenda mbinguni. Tunaenda mbinguni kwa kuungua moto. Kibwetere aliwachoma moto watu kwa maneno hayo hayo. Nimeenda kuonana na Mungu. Mungu ameniambia sasa ili tuende mbinguni mpaka ungue moto. Mijitu inaungua moto. Si naenda mbinguni wapi? Na Mungu anawaangalia wanaenda jehanamu, wameutoa uhai kwa ujinga. Umefungwa ujinga. Kwa hiyo mimi nafikiri ni shida ya watu kujua neno na kutumia akili. Biblia haisemi usitumie akili, inasema usitegemee akili, ila tumia akili. Sisi imani zetu za Kiafrika bongo hamna. Tunaburuzwa kwa ajili ya njaa na maneno ya tunahitaji tumejeruhiwa, kazi hatuna, maisha magumu, migogoro kwenye familia. Wewe neno lolote utakalosema watu wanashangilia tu. Ukikohoa, wanashangilia. Yaani yule mtu anamuona zaidi ya Mungu hata akikohoa hujui. Akipiga chafya, mtumishi anachangamka. Hichi, akipiga chafya ndio anachangamka. Sasa hao vipi? Na mafundisho leo hatuyataki. Tunataka hivyo vitu, pokea gari, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kufunguliwa. Sio mafundisho ya neno. Ukianzia mafundisho ya neno wafundishe kama neno hawaji. Ukiita semina za ndoa najua mnaenda kusutana, hawaji. Nataka wakifika tu nawatabiria, Bwana amesema watu wanastawi mwaka. Unastawi kuanzia wapi? Unastawi hakuna kitu chochote unastawi. Hata usiposoma ufaulu, hata uombe vipi. Unaanzia wapi? Yaani kama wale jamaa fulani walikuwa wameenda uwanja ndege pale miaka nyuma, waende Ulaya kwa maombi. Walikupigwa na jua mwisho wakakamatwa juu. Yaani hawana passport, hawana tiketi ya ndege pale airport, eti waende Ulaya kwa maombi. Sasa hiyo shida ya changamoto ya afya ya akili. Kwa matatizo ya watu wengi tuna changamoto ya afya ya akili, sio mchezo. Tunahitaji sana watu wa kusema nao, vituo vya ushauri, shughuli kwa maombi, ushauri, kuponya akili.
Unafuatilia PTV Tanzania.